Bana, kwanza ni kushukuru kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kujihakikishia uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapokuwekea humo ndani. Kumbuka hii ni Brand Online TV, unaweza kupata stories zote za burudani kama sio burudani, kwa sababu tunajua hapa ndo kitovu pekee cha kuweza kupata burudani zote kuhusu story mbalimbali za wasanii kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka Tanzania, lakini pia habari za michezo pia ni hapa hapa ndani ya Brand Online TV. Hivi nikwambie kitu kimoja, hivi nani ambaye alikuambia au alikudanganya kwamba pesa ndo kila kitu kwenye maisha yako? Sasa sikia nikwambie, kama una mpenzi wako unatakiwa umuheshimu sana vilivyo, lakini pia kama kwenye maisha yako unatakiwa uhakikishe kwamba unamheshimu yule mtu ambaye uko naye. Wanasemaga kwamba jani likidondoka bana, kurudi kwenye mti wake ni ngumu sana. Sasa wakati Kajala anazidi kufurahia maisha yake yeye mwenyewe binafsi, wakati huo huo kaka yetu Harmonize pia anazidi kuumia, lakini pia anazidi kuteseka kila kukicha. Kama umepita kwenye Instagram ya Harmonize pia unaweza ukaget kitu ambacho nakuambia hivi leo kwamba Harmonize tunajua mara ya kwanza aliweza kumnunulia Range Kajala. Kama ulikuwa unaifuatilia ile Range ilikuwa nyeusi, lakini kwa sasa hivi pia ameweza kumuongezea pia Range nyingine nyeupe. Hii yote ni kuhakikisha tu, ni kuzidi tu kuomba msamaha na kuweza kuhakikisha kwamba anarudi na waweze kurudiana kama mwanzo. Na tukumbuke kwamba kabla ya Harmonize kuweza kudate na kina Brianna, lakini pia na mahusiano mengine ambayo aliweza kuwa nayo, alianza kudate na Kajala. Lakini pia kama utakuwa umepita na ukaangalia klipu mbalimbali ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize alikuwa anazungumza mambo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo alikuwa anayazungumza kila siku ni kusema kwamba anajua thamani ya Kajala, lakini pia watu wengi hawawezi kufahamu ni msaada gani Kajala alishawahi kumsaidia Harmonize. Sasa wakati huo huo anaongea mambo hayo, ameweza kuwagusia pia na wale watu ambao wanamsema vibaya kwamba Harmonize anateseka na nini. Hapana. Sasa kuna video ambayo nitakuonyesha hapo mbele kidogo, alikuwa na Harmonize anasema kwamba alishawahi kulala kwa Kajala, lakini pia kitu kingine ambacho pia alishawahi kukifanya kwa Kajala ni kitu kingine ambacho Kajala alishawahi kumfanyia pia, kipindi kile akina Angela pia na Ibra anatambulishwa pia, Kajala aliweza kuonyesha support kuhakikisha kwamba pia na wale wanafahamika duniani kama sasa hivi tunavyojua kwamba ni wako worldwide. Kwa hiyo ndio hivyo bana, baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya Harmonize sasa hivi. That's why nikakwambia kwamba mheshimu sana mpenzi wako ambaye unaishi naye sasa hivi, kwa sababu mapenzi bana ni upofu na kuna mtu ambaye anaweza akazuia upendo. Endapo hata utakuwa na kila kitu duniani hauwezi bana ukazidia upendo. Kwa hiyo upendo ni kila kitu. Mheshimu sana mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano. Nini ambacho kitaendelea kwenye maisha ya Harmonize na Kajala? Huenda labda wakarudiana au nini, kwa sababu Harmonize alimwambia naomba rudi nyumbani tuweze kuishi kama kawaida. Tuione hiyo video ambayo nakuacha nayo hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kushare stories zetu sehemu mbalimbali, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapokuwekea humu ndani. Hebu cheki video hapa, alafu utakuwa pia na kitu cha kujifunza kwenye maisha yako.
Hi babe. Nipo hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema nikuongezee nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini.
Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi ni wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.